Ah, we, oa, oa.
Ushachukua bodaboda? Samahani, mimi ni raia mwema, nilikuwa naomba umpe huyo mwanamke niongee naye mwenye simu. Sasa nieleze shida, kama nilitaka kumtongoza nikutongoze wewe. Nishajua kumbe mmekula njama. Yaani nimetuma hela afu mmeigawana mmekula wote. Sasa kama kashindwa kuja yeye, mi nachukua bodaboda na kuja. Wajitie mjanja hivyo hivyo nakuja. Yangu imeliwa, naenda. Baby, baby. Kweli nimekubipu. Sasa nilikuwa naomba uingie WhatsApp, kuna kitu nikutumie nikuonyeshe jinsi nitakavyokuja nimevaa kwa ajili ya Valentine. Hauna bando. Sasa si uombe mtu yoyote hapa kwa hotspot. Umesikia? Na ish, kakata. Kutoka asubuhi bwana, hasira hasira hivi zilizokuwa na sababu. Kuna nini?
Yalawe, yalawe inauma. Najikaza kisabuni lakini roho inauma.
Ni kweli.
Kweli sasa kwa nini kuongope? Kweli vile.
Mpenda. Sikutaki.
Nije nikuone, ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Yeah.
Kisa kapata penzi jipya utu wangu akauvua, siku akija kuachana samani yangu ataijua, niko bize.
Achana na mapenzi, tafuta hela mbwa wewe.
Natamani kuwa single ila na upwiru unakabako.
Jamani, na mchumba mpya, nataka nimposti kote, kila mtu amjue. We kusema kweli, penzi langu jipya, nataka niliposti kote, kila mtu amjue. Aye mwenzenu na pisi kali, sitaki tena mchepuko. Ah, tena ananipenda hatari, asije niona mcharuko. Mamdogo, awageni washafika hapo? Hebu ingia WhatsApp mara moja, kuna kitu nikutumie. Ingia WhatsApp. Haya.
Sana.
Asante. Iko pia shilingi ngapi?
Hiyo kofia mwanangu 15 hiyo.
Nimechambua nafikiri.
Unaona kitu chenyewe hicho mwanangu. Subiri basi kwanza, una ngapi mwanangu? Tuongee sote.
Mimi nilikuwa chini kidogo.
Una shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa na 3,000.
3,000 mwanangu? Ah, unazingua, unaua bendi mwanangu.
Basi.
Wewe okay sawa, lete hiyo 3,000.
Hivi huwezi kunipunguzia kidogo?
Tena nipunguze hapo. Wewe mwanangu umetumwa nini?
Vipi njia inatoka?
Ah, jamani, haya ni maisha tu. Tumejituma, tumepambana vya kutosha, lakini juhudi zetu mpaka sasa hivi zimegonga mwamba. Kama kuna mzungu bado anahitaji mtumwa, si tuko tayari. Kikubwa tupande hiyo ndege, nasema kututuma iwe ni huko kwa Ulaya.
Na mkituchukua hamtajutia. Sisi tunapenda kutumwa, sio wavivu.
Oh, kipindi hicho wananiita Toru.
Kipindi ambacho nilikuwa na vitamini chache sana mwilini. Oh, maana wengi walisema naumwa ugonjwa usiojulikana. Mademu walinikimbia wakidai mifupa ni mingi kuliko nyama.
Bosi, amna, sijafika kule ulikoniagiza. Nilikuwa naomba ingia WhatsApp, kuna kitu nimekutumia bosi wangu. Ewe mtu wa Mungu una baya, ingia WhatsApp.
Ndugu yangu, muda wote tunachora tu rafiki yangu, muda wote huu. Ah, umalize.
Hapa fresh. Kilichokuwa kinanichelewesha ni hili likoki kwenye bomba hapa.
Bomba? Yaani nakwambia unichora I love you mama, umeenda kuchora bomba?
Nimesikia bomba.
Umesikia bomba wapi? Acha upumbavu. Mimi nakwambia uchora I love you mama, mimi naenda kuchora ish.
Kumbe wa bomba ni wewe kaka.
Oa, oa, mwanangu oa.
Au sikia. Au tuandike mama yuko bombani.
Anafanya nini?
Ningekuwa na pesa ningenunua dunia. Oya, ningekuwa na pesa kuna watu wangelia. Kwanza ningeinunua Ikulu nipeleke kwetu, raia wote ningewatembeza peku, airport nayo ningefugia kuku. Watu wote wangelala mchana, kazini usiku. Ningeamkia Masaki kulala Dubai, chai yangu Marekani kulala Mumbai. Jamani, mbona mtakoma? Nikipata pesa namba mtaisoma. Jamani, mbona mtakoma? Nikipata pesa namba mtaisoma.
Wewe NDARO, hebu ombea chakula kwanza wewe.
Alafu kweli ndio itakuwa unyama. Mungu Baba, bariki chakula hiki, maadui ni wengi waliokiandaa usiwabariki, maana nimetoa hela. Amina.
Jamani, pumbavu zetu mbwa sisi, Mungu atusamee. Tunavyopenda pombe na muziki, Mungu atusamee.